Okay, my people, but my name is Alan the Wise. The Wise Man is here again. Okay, leo tutazungumzia uchawi mweupe. Hiyo ndo nguvu ambayo iko ndani yako. Black magic ni ile wanaotumia waganga. Sasa nguvu iliyokuwa ndani yako, nataka kuelekeza jinsi gani ya kuweza kuitumia, ambayo inaitwa uchawi mweupe, ambao uchawi mweupe siku zote unashindaga. Uchawi wa kiza huwezi kuushindaga uchawi mweupe, sawa? Cha kwanza inabidi uweze kufahamu pembe tano za roho yako, ambazo hizo pembe tano za roho yako ambayo ni nafsi, moto, upepo, maji pamoja na ardhi. Sawa mapipo, ambayo nafsi, cha kwanza kabisa ni nafsi, sawa. Nafsi inasimamia kama tumbo la uumbaji, kila kitu kinaanza kuumbwa kwenye nafsi. Wewe utasema umekifikiria, ila kabla hujafika kwenye kukifikiria bro, kilianzia kwenye nafsi. Nafsi yako ndio ilianza kusema kwamba fanya kitu fulani, sawa, ambayo nafsi ndio inasimama kama chumba cha uumbaji, yaani chenyewe ni chumba tu cha kuweza kuumba, sawa. Tuseme kama tumbo la uzazi ambalo bila lile tumbo huwezi kuwepo mtoto pale, sawa. Mtu hawezi kupata mimba kama tumbo lake la uzazi ni bovu, sawa. Okay, tunaenda very straightforward, chap chap. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nafsi itashuka na kwenda kwenye moto, moto ambayo ndio inasimamia maamuzi, kwamba nafsi ishakupa taarifa, hebu fanya kitu fulani, sawa. Ikashuka kwenye moto ambako pale ukafanya maamuzi kwamba sawa, inabidi niweze kufanya kitu fulani, sawa. Baada ya kuweza kufanya yale maamuzi sasa, ule moto na utashuka na kuweza kwenda kwenye upepo ambao ni akili. Sawa, ushafikiria nitakifanya kitu fulani, ushaweka maamuzi nitafanya kitu fulani, lazima ukae ukifikirie utakifanya vipi ili kiweze kukupa wewe faida na matokeo mazuri, si ndio? Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye moto pale umeweza kufanya maamuzi, ukashuka kwenye upepo ambako pale ndo kwenye akili sasa. Imetoka kwenye nafsi imeenda kwenye moto, kwenye moto imeenda kwenye upepo, akili, kufikiria. Umeona jinsi gani hilo jambo utaweza kulifanya, sawa. Alafu baada ya hapo itashuka na kwenda kwenye maji, maji ambayo inasimamia matakwa pamoja na hisia. Sawa, nitalifanya jambo fulani, nishafikiria nitalifanya vipi, si ndio? Je, litanipa hisia gani, furaha ama huzuni? Kila unachokitaka kukifanya lazima mtu utataka ujue kwamba nitapata faida au hasara. Hapo ndo unapokuja kwenye nini, kwenye hisia na matakwa yako, unataka faida. Sawa mapipo. Baada ya kutoka hapo itashuka tena chini, sawa, itaenda kwenye ardhi, ardhi ambayo inasimamia nini? Maamuzi ya mwisho. Sasa hapo ndo mwili wako kwamba okay, nanyanyuka. Tuseme for example imekuja tu pa kama mimi hapa nitaandaa hii video, si ndio? Imetoka kwenye nafsi, ilipotoka kwenye nafsi ikaja kwenye maamuzi kwamba sawa nitafanya, ila ilipotoka kwenye maamuzi ambako kwenye moto hapo ikaja kwenye upepo, kufikiria kwamba nitakifanya vipi. Sawa mapipo, ilivyoweza kutoka kwenye upepo kuweza kufikiria nitakifanya vipi, directly ikaweza kushuka kwenye maji ambayo inasimamia matakwa na hisia. Je, hii kazi inayotaka kuifanya itasababisha waweze kupata watu wengi ili mimi nijisikie vizuri? Kama hii video itapata watu wengi, bora niangalie kitu kingine. Maana yake hapo hisia sasa, hapo hisia yako inataka mafanikio, si ndio? Matakwa yako unataka ufanyaje? Ufanikiwe. Ya mwisho ikashuka namba 4 kwenye maamuzi. Sasa nitanyanyuka nilifanye lile jambo kutumia mwili, ndo nimeshika simu nimeanza kurekodi hii video sasa hivi, si ndio? Kwa hiyo pembe tano inaonyesha jinsi gani nguvu yako ambayo tunaita huo uchawi mweupe, nguvu yako jinsi gani inavyotembea na kuweza kutoka kwenye nafsi, sawa, kwenda kwenye maamuzi ambayo ni moto, sawa, alafu kushuka kwenda kwenye upepo ambao ni akili kuweza kufikiria, sawa, alafu inashuka na kuweza kwenda kwenye maji ambayo ni hisia na matakwa yako. Ikiweza kutoka hapo inashuka kwenye ardhi kuweza kufanya yale maamuzi sasa. Japo maamuzi inaonekana imekaa sehemu mbili, kwenye moto na maamuzi ya mwisho kabisa kwenye nini? Kivitendo. Kwa sababu kusema tu nitakifanya kitu fulani, maana yake ushaamua, ingalikuwa bado hujanyanyuka na kuanza kukifanya.
Kwa kuna maamuzi mawili kwamba nitakifanya maana yake utaendelea kushuka kwenye hizi elementi zote. Ila ukishasema huku kwenye maamuzi yako kwamba sikifanyi, maana yake tena ushakiua iko kitu, itakuja fikra nyingine tena. Umeona? Na utasikiliza tena nafsi yako inataka kukupa ujumbe gani. Kwa ma people, hivi ndo jinsi hizi ndo pembe tano ambayo inaonyesha jinsi gani nguvu yako inavyoweza kutembea kutoka kwenye nafsi kwenda kwenye akili, sawa? Kwa kutoka kwenye nafsi kwenda kwenye maamuzi, maamuzi kwenda kwenye akili, akili kwenda kwenye hisia, sawa? Hisia kwenda kwenye maamuzi. Kwa hiyo hii ndo anakuambia ile law ya kuvutia unachokitaka. Maana yake hivi vote vikishakamilika ndo itakufanya uweze kufanya maamuzi ya mwisho unafanya kitu gani. Sawa. Na hivi ndo vitasababisha wewe uweze kuvutia kufaulu ama kufeli. Kwa sababu hisia yako ikishakuwa kama ni ya kufeli, hapo tukija kwenye upepo, maana yake unachokivutia ni kufeli. Kwa hizi zinabidi ziweze kubalance. Sawa. Hizi pembe tano zote za nafsi yako, za roho yako, sawa, inabidi ziweze kubalance. Hizi pembe tano za roho inabidi zibalance, kwa sababu hizi ndo zinatengeneza uhalisia wako wewe unaoishi sasa hivi. Na huu ndo tunaoita uchawi mweupe, the law of attraction. Sawa. Kwa hiyo hivi ndo jinsi unaweza kuendesha ulimwengu na kuonesha kwamba nataka kitu fulani na ninavutia kitu fulani. Sawa. Maana naona watu wengi wamezungumzia law of attraction, ila walishindwa kueleza kwamba hiyo law of attraction inaanzia wapi, inatokana na nini. Sawa. Kwa hiyo law of attraction inaanzia kabisa kwenye nafsi yako. Sawa, ambao ndo tumbo la uumbaji pale unapokaa. Hizi zote zinafanya kazi kwa wakati mmoja, ujue kuja kuchunguza. Kama ukiwa mtu ambao uko align, zinafanya kazi kwa wakati mmoja. Nafsi yako itakuwa inakwambia kwamba kuna kitu kipya inabidi ukifanye, kuna mabadiliko inabidi uyafanye. Nafsi hiyo ndio inaanza kuongea. Sawa. Baada ya nafsi kukwambia hivyo, cha kwanza utataka kuchukua maamuzi sasa juu ya hayo maisha yako, kwamba okay, sawa, kuna kitu inabidi nikifanye. Sawa, nishaamua nikifanye, nafanya nini? Si ndio? Ushafanya maamuzi, sasa nafanya nini? Pale unapojiuliza nafanya nini, sawa, ndio inapoweza kushuka na kuja kwenye moto. Moto ambao ndo nini? Maamuzi pale, nafanya nini? Okay, aha. Ukishatoka kwenye moto pale, ushaamua okay, sawa, nafanya, ila nafanya nini? Ushafanya maamuzi hapo. Maamuzi ndo anashuka kwenye upepo pale. Upepo ndo nini? Akili, kufikiria sasa pale. Okay, nafanya nini sasa? Ehe. Maana kuna kitu nafsi nafanya nini? Okay, nafungua biashara mpya. Si ndio? Nafungua biashara mpya. Inaposhuka sasa tena pale ile inashuka inaenda kwenye nini? Nafsi hiyo, kumbuka muda wote inashuka. Inashuka inaweza kwenda kwenye maji ambayo inasimamia matakwa na hisia. Je, ninachotaka kukifanya hiki ili niweze kupata matokeo gani? Manake niweze kujitoa kwenye hii shida, si ndio? Manake kuwepo kuna shida, manake kuna maumivu. Maumivu ni nini? Ni hisia hiyo, si ndio mapipo? Kwa kushatoka kwenye hisia utakuja kwenye ardhi kwamba okay, nataka ili nijikwamue kwenye maisha niweze kukaa sawa, si ndio? Sasa kwenye maisha haya mwili wangu sasa inabidi ufanye kazi gani? Nishatoka huku kote, maamuzi ya mwisho mimi ndo ninyanyuke sasa nianze kulipambania hilo jambo, si ndio? Kukivutia kitu, huwezi kukivutia kitu ukiwa umekaa. Nilikuwa nasema nataka nitengeneze jinsi ya kuwafundisha watu ulimwengu wa kiroho unafanya kazi vipi. Ilikuwa nalo limebakigi tu, nafsi ilikuwa inaniambia. Umeona? Maamuzi ile hatua ya kwanza kwamba sawa nitakifanya, pale ndio ilipokuwa napoishia. Sawa mapipo. Kwa ila nilipoweza nafsi ipoweza kuniambia kuna inabidi ufanye kitu fulani, sawa. Nilipokuja kwenye maamuzi kwamba sawa nafanya, ila nafanya kwa sababu gani? Ndio unapokuja kwenye hisia sasa. Ushatoka kwenye nafsi. Na nafsi imeshuka kwenye moto, umefanya maamuzi. Maamuzi imeshuka kwenye upepo ambayo na kwamba akili sasa inasimamia kufikiria, si ndio? Kwa nini nakifanya hiki kitu, si ndio? Ushafikiria, ushapata majibu. Cha tatu kitachokuja ni maji, sawa, inayosimamia matakwa kwamba okay, sawa, nataka nini mimi kulingana hiki kitu ninachokifanya hiki, nataka nini kupitia hiki kitu, nataka nipate matokeo gani? Ndio inapohusiana na hisia hapo. Utataka kufanya kitu ambacho kinachoweza kukuumiza. Sawa, ukishatoka hapo unakuja kwenye ardhi sasa. Ukishavijua hivyo vitu vyote, kumbe hapa ni hivi, ndio dakika mwisho unakuja kufanya nini?
Maamuzi, kunyanyuka na kuanza kukifanya vitu kwa vitendo. Yaani kitendo ndo hatua ya mwisho. Kwa kama nafsi yako siku zote inagandaganda katika hizi pembe katika hizi pembe ngapi? Nne huku chini. Nafsi ishakwambia. Nafsi mara nyingi sio kitu kigumu sana, ila hizi pembe nne zilizobaki za chini ambao ni moto, upepo, maji na nini na ardhi. Kwa inabidi uweze kuweza kuzibalance hizi. Ukishazibalance tu, ndio utakuja kuona jinsi gani nguvu yako inaweza kutembea. Sasa mimi maamuzi yangu ya mwisho nilokuja kuyafanya nini uje kwenye ulimwengu huo wa vitendo baada ya kuweza kubalance hivi vitu vyote ni kwamba nitatengeneza video, nitahakikisha ndani ya siku 100 ndio nimetengeneza video 100. Najua ndani ya siku 100 nitakuwa tayari nishapata matokeo kwamba hiki kitu kinasimama, kinaanguka, wapi nakosea, wapi pa kuongeza na wapi pa kufanya nini. Kwa watu wanafikiria tu hii sheria ya kuvutia vitu ni kwamba ni jambo ambalo unaweza tu ukalifanya ndani ya siku moja. Hapana, kuna mitihani pia kuweza kukutengeneza ili uweze kufikia hayo malengo. Sawa mapipo. Kwa hiyo inaweza ikaonekana ni kitu fulani kama cha kawaida, watu wengine wataona bora wakapiga manyanga. But my people, Mwenyezi Mungu alikuwekea urahisi ambao una mitihani midogo midogo. Sawa. Mitihani ni lugha ambayo binadamu tu tumeiweka, ila hamna kitu kinachoitwa, mimi nachoamini ni mitihani. Binadamu kitu ambacho tunashindwa kukiendesha tunapenda kukipa jina. Sawa. Kwa sababu tukikipa kitu jina ndo tunaona kama vile tumeweza kukidhibiti, tunakijua kiundani, ila kumbe hakuna. So my people, stay wise, stay conscious. And it's Alan the Wise, the Wise Man is here again. And next kwa leo utaishia hapa kwenye mada. Ukitaka ku dive very deep, just DM me. I'll give you my secret ingredient. Thank you.